Fungua. Fungua. Au unataka tubomoe mlango?
Kwani nyie akina nani?
Sisi vijakazi wa mfalme. Kuna tatizo? Kiandege.
Kiandege.
Ardhi iliyotukuka. Kuna tatizo? Mbona asubuhi sana majumbani mwa watu? Kwani ukumbuki leo ni siku ya kukusanya zile 70% za mtukufu mfalme? Aha, nimekumbuka. Lakini msimu huu nimepata mazao kidogo sana.
Hebu tupishe bwana, kaya bado ni nyingi sana za kukusanya mazao.
Lakini mnavyofanya sio vizuri. Hata sisi wana imani tuna haki ya kusikilizwa.
Makoye, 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 nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili.
Na sisi wanyonge tutapata haki yetu.
Laana ya mfalme, laana ya mfalme.
We kijana, usikimbie, simama hapo hapo. Njoo, binti mfalme anakuita. Kiandege. Hajui salimia. Tumsalimie tena. Kiandege.
Kiandege.
Hapana, tuitikii hivyo. Nikusalimia kiandege, unaitikia ardhi iliyotukuka. Kiandege.
Ardhi iliyotukuka.
Wewe ni nani na unatokea wapi? Maana unaonekana ni mgeni katika himaya yetu.
Ni kweli dada yangu, mimi ni mgeni. Natokea katika himaya ya Kiziba.
Umefuata nini katika himaya yetu? Au wewe ni mpelelezi?
Mfalume wangu, haya mahindi si yanafaa kwa mbegu?
Ndiyo yanafaa malkia wangu. Lakini vipi? Huyu binti atakuwa amekumbwa na nini huko mtoni? Maana leo mpaka muda huu hajafika hapa nyumbani na sio kawaida yake.
Hata usiwe na wasiwasi mfalume wangu, nahisi atakuwa njiani anarudi.
Wasiwasi lazima malkia wangu. Si unajua ni watoto wa kike wale?
Ni kweli mfalume wangu, ila kuwa na amani tu, muda sio mrefu atafika.
Basi sawa, tuwasubirie tukiwa ndani.
Sawa mfalume wangu.
Hapana, mimi sio mpelelezi. Mimi ni mtu mwema. Tena nahitaji msaada wenu kama hamtojali.
Kwani kitu gani kimekusibu huko ulikotoka?
Ni stori ndefu sana, na hata hapa pia naona sio mazingira rafiki kwangu kuendelea kuzungumza. Naombeni mnisaidie zaidi, nitawasimulia kila kitu.
Katika maisha yangu sijawahi kukutana na mvulana mzuri kama huyu. Hapa nicheze na akili yake, ni lazima nimpate. Inavyoonyesha hana msaada mwingine tofauti na sisi. Nitatumia udhaifu huu kumfanya awe wangu.
Kuna vitu hutokea katika maisha ili kumkutanisha mtu na vitu muhimu. Kumbe kuvamiwa kwangu na kukimbia ilikuwa ni sababu ya Mungu kunikutanisha na huyu msichana. Nahisi huyu ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Kwa nini hawakunivamia mapema wakanichelewesha kiasi hiki?
Hivi wewe ukoje? Ukatoa taarifa kwa mfalme ili iweje? Wenzako wameshapendana hapo, utamuuzi binti mfalme.
Liwalo na liwe, lazima nikatoboe siri. Kwanza mi mwenyewe nishampenda. Hapa ni ngoma dulo, lazima nilibwage.
Shauri yako. Peleka umbea wako ila mimi sina.
15, 16, 17.
Maskini, kumbe ni bubu na sina uelewa wa lugha mabubu. Sijui atakuwa anamaanisha nini.
Simba, siwaze sana. Mimi naitwa Silia, mwenzangu anaitwa Soji. Sisi ni vijakazi wa binti mfalme. Binti mfalme akatoa amri kwamba tukusaidie. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, kwa sehemu salama. Naomba tuelekee nyumbani ukaweze kupumzika, maana unaonekana umechoka sana.
Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Usijali, unaweza kwenda.
Ngoja tuone kama itafika jioni sijalibwaga.
Ndoto ina maana gani? Sijawahi ota jambo likaenda tofauti. Lazima nikaonane na mtukufu mfalme haraka iwezekanavyo, tujue nini cha kufanya.
Tusamehe sana, kazi yetu ni kutekeleza wajibu wa mtukufu mfalme. Au unataka tukaadhibiwe kwa sababu ya mpuuzi mmoja?
Machozi kianege, ewe Makoyewe, nani aifute machozi kiandege, ewe Makoye, wanamaya wamekoswa nuru.
Umesema hamna chochote na mifuko ya nani?
Jamani, jamani, hiyo mifuko sio yako. Ni ya majirani tu jamani. Tumeona hata iko kote kwenye nyumba yangu.
Unayoyafanya ni zaidi ya kufuru. Unatumia vazi lako la ufalme kama fimbo kwa wanyonge. Unadhulumu.
Tusijuane, tusitafutane, naomba tuachane. Hey, hey. Yandege. Ohomboye huyu abanabanyoli omuhimayo aba. Hey, umelewaye, umelewaye.
Hiki amekipiga
Yandege.
Ardhi iliyotukuka.
Na wasiwasi sana, wasiwasi sana. Huyu atakuwa amemtongoza malkia huyu. Huyu hawa vijana wa himaya hii. Umewa oh.
Kyandege.
Ardhi iliyotukuka. Kulikoni tena jamani? Mbona hivyo?
Nadhani unajua kinachoendelea. Na huyu ni mwanahimaya aliyekaidi kutoa zile 70% za mtukufu mfalme.
Haina haja ya kukuelezea zaidi, kwani unajua kinachoendelea. We fanya kutekeleza tuondoke.
Sijui niwape haya, sijui ya kwenye ghala kule. Acha tu niwape haya haya. Nyie vijana, aje mmoja kuchukua haya mazao.
Tukisomba mara 7 huu mzigo tutakuwa tumeshaumaliza.
Jamani, mbona ishakuwa kubwa, inabidi haya mahindi yarudi ndani nikaangalie cha kufanya.
Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya.
Sinde ntale yange shwena nyoko bakuchukya bateyanga lyona lyawe okuzana mzane chonka mtarwana kamlaija kuzana zane shena mwana kosa kosa bongoma mzane shena mwana kosa kosa bongoma sinda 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 ntale yange shona nyoko bakuchukya bateyanga lyona lyawe okuzana mzane sinda ntale yange shona nyoko bakuchukya bateyanga lyona lyawe okuzana mzane chonka mtarwana kamlaija
Endelea kuimba
kamlaija kuzana.
malkia wangu. Kumbe una sauti nzuri hivi ukiimba.
Makoye, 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 nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili. Hivi unadhani kuwatesa wanahimaya ndio kuitwa jasiri? Unajidanganya Makoye, damu ya baba yako haitakustiri. Nikukumbushe tu, hivi unakumbuka ulivyomuua kwa kumzika mzima mzima? Yaani ulimfukia kama mnyama. Makoye, kamwe hautabaki salama. Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya.
Ewe Mfalme Makoye, mwenye makoye kama jina lako, kuwa na macho makubwa haina maana unaweza kuiona kesho. Utawezaje kuwa na subira ikiwa huna imani juu ya kile unachokisubiri? Himaya ya Kiandege umeigeuza makazi ya vilio vya wanyonge. Vazi lako la ufalme umelitia miiba inayomchoma kila mwana himaya.